Joshua Phone Mix tunauza simu aina zote za smartphone na za button. Tunaweka glass protector aina zote. Tunauza betri za simu aina zote. Njoo pate kava za simu kubwa na ndogo, za kike na za kiume, memory card, flash, charger faster. Tunauza sabufa aina zote zenye mdundo mkali. Joshua Phone Mix tunaye fundi simu aliyebobea. Tunapatikana Nkwenda stendi kuu ya zamani, barabara ya kwenda Eden Lodge, na tupo Kabingo mgodini. Kwa mawasiliano tupigie simu kupitia 0787818253 au 0797003071. Joshua Phone Mix ndio habari ya mjini kwa sasa.
Asante Mungu, maana hizi ni rehema zako na baraka zako. Hivyo basi palikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Zakaria. Alikuwa ni mtoza ushuru mkubwa na mtenda dhambi kubwa mkubwa sana, lakini alipojua habari za Bwana wetu Yesu Kristo, mara moja aliacha vile vyote akamfuata, na kisha Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia kwamba leo ufalme wa Mungu umefika nyumbani kwako. Pastor Rachel, tunaweza tukasimama kwa ajili ya maombi mafupi. Fumba macho kwa ajili ya kuomba. Hivyo basi nikuombe mtumishi wa Mungu usogee pale pembeni ili Mr. Shafii tuweze kuomba pamoja akiwa kati yetu. Mr. Shafii, sogea hapo. Leta mkono wako kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninamuinua mtumishi wako Mr. Shafii aweze kukutendea yale yote unayotaka ili utendewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba, ninakuinua, ninakutakasa mahali hapa ili uweze kuyatenda yale unayotaka kuyatenda ndani ya familia hii. Bwana, katika maeneo haya wewe unaweza kufanya chochote. Hivyo basi Baba, ninakuomba mtumishi wako huyu muondolee changamoto zote alizonazo. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba toa kitu kilicho kibaya ndani ya mwili wake. Baba, katika jina la Yesu natamka wewe ni muweza wote. Toka, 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 moto, moto, moto! Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Maana nashukuru. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baba, kama ulivyoweza kumwokoa watumishi wako waliokuwa wamepotea, hivyo basi ninakuomba uweze kumwokoa kijana wako huyu Shafii ili aweze kukutumikia muda wote, nikiomba maneno hayo yakitoka katika vitabu mbalimbali ulivyoweza kututumia sisi ili tuweze kuvitumia. Ninaomba na kushukuru, amen. Mr. Shafii, Mr. Shafii,
Yeah.
unajisikiaje ndani ya mwili?
Mwisho wangu huyo.
Bwana anatenda miujiza yake, kwa sababu yeye alishawahi kuwaponya watu wengi, lakini hakuweza kukata tamaa. Nawe nikuombe usikate tamaa, nendeni kamtumikie Bwana wako, kisha kila kitu kitakwenda vizuri. Tuko pamoja?
Sawa sawa.
Hizi zilikuwa ni changamoto tu za kawaida, changamoto za kiulimwengu ndizo zilizokufanya unakuwa hivi, lakini kwa sababu ufalme wa Mungu umefika nyumbani kwako, basi umekuokoa, nawe utakwenda kutenda maajabu na mataifa yote yatakufuata kutokana na matendo yako uliyokuwa nayo.
Sawa sawa mchungaji.
Naomba tuamke tushukuru. E Bwana, namuleta mtumishi wako kwa mara nyingine ambaye alikuwa amekabwa na mambo mbalimbali ya kishetani, lakini kwa sababu umetenda miujiza maeneo haya, ninakuomba endelea kumtumikisha kwa kadiri unavyotaka akutumikie, nikiomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Asante. Sasa mimi shughuli iliyokuwa imenileta ninaona kama vile imeishia hapa. Nikuombe endeleeni kumtumikia Mungu. Pastor Recho, nikuombe uendelee kumtunza kwa muda kidogo, kisha tutaendelea kuwasiliana kama patatokea changamoto zozote zile. Amina. Mimi niwatakie kila la heri.
Sawa, nashukuru sana mchungaji.
Asante. Bwana awe nawe.
Karibu.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu.
Wakuu, naomba mnisamehe. Wanachama wangu wote wanaendelea kuisha na wengine naona wanachukuliwa na imani nyingine. Wakuu, naomba mniongezee nguvu ili niweze kuokoa wanachama wangu. Kuna mwanachama Katoke ameshindwa hata kumtoa ndugu yake kafara. Sijajua tatizo ni nini. Wakuu, nawaomba mniongezee nguvu niweze kufanikisha jambo hili.
Kamuntu, tumekupa nguvu, tukakupa uwezo, lakini umeshindwa kutimiza wajibu wako katika chama. Hivyo kuanzia sasa hizo nguvu hauna, utakuwa mwanachama wa kawaida, na sisi tutampa cheo chako mtu mwingine. Na kuhusu Katoke, hana cha kwetu tena, mali zake zote tumeshachukua. Usijali kuhusu Katoke, tunakutakia utekelezaji mwema kwa majukumu yako mengine.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga.
Karibu sana Mr. Jairo.
Asante Mr. Hashim.
Lakini vipi, mbona umeamkia nyumbani kwangu asubuhi?
Ndio, nimeamkia kwako Mr. Hashim. Nimekuletea taarifa, sijui kama unayo.
Taarifa gani?
Hivi unajua kuwa mkuu ameondolewa kwenye cheo?
Hiyo taarifa nilikuwa sina. Kumbe mkuu ameondolewa kwenye cheo chake. Kwa hiyo inamaanisha chama chetu hakina mkuu.
Mpaka sasa hatuna mkuu yoyote.
Sasa tutakuwa tunaongozwa na nani?
Hapo ndio sijui kama atachaguliwa mkuu mwingine sasa.
Ah, sawa. Nimepata wazo.
Wazo gani hilo tena Mr. Hashim?
Mimi ninachokiona hapa, nitapambania hicho kiti ili niweze kukipata.
Una uwezo?
Nikwambie Mr. Jairo. Mimi niko tayari nitoe kafara wote, hata nikibaki duniani peke yangu. Hata wakiniambia ni wewe nikutoe kafara na kutoa, ili niweze kupata mali nyingi, nikiongoze kile kichama.
Cheo ni kizuri, lakini ili uweze kufurahia inabidi utoe kafara, lakini sio kunitoa mimi. Mimi chama bado nakipenda sana.
Kuna mtu anagonga. Ngoja nikamfungulie kwanza.
Sawa mimi.
Karibu. Katoki. Katoki, ni wewe?
Ni mimi.
Karibu sana.
Mr. Jairo.
Naam.
Umeshindaje rafiki yangu?
Salama.
Katoki. Karibu sana.
Asante.
Kusaidieni.
Mr. Hashim na Mr. Jairo. Mimi nimekuja hapa ili nipige nanyi story. Kwa sababu kila mtu huku nje amenitenga ndugu zangu. Nimekosa amani ndugu zangu.
Namuelewa.
Hivi unamuelewa lakini? Huyu ndo yule tuliokuwa tuna enjoy naye maisha. Tunakula naye bata. Cheki maisha aliyonayo, aliyoyachagua.
Mr. Katoki, hivi ulishindwa nini kwenye chama chetu mpaka unafikia hatua hii?
Mr. Jairo. Na mimi nilijikuta nikiwa hivi. Sijui nilikuwaje.
Unashangaa nini wakati kila mtu anajua kuwa ulishindwa kumtoa mdogo wako kafara?
Katoki. Haya maisha ndio uliyachagua wewe mwenyewe. Kwa haya maisha uliyochagua ndo hayo hayo. Kwa jinsi unavyofanana saizi. Hivi kweli naweza nikatoka nje na wewe tunapiga story? Hauna hadhi ya kukaa na sisi tena.
Mr. Katoki, kwanza jiangalie. Wewe ulivyo, unaweza kupiga story na sisi ukaja ukakaa kwenye kigae chetu hapa? Hilo haliwezekani Katoki.
Mr. Hashim, leo umefikia hatua umenikana.
Kipindi kile tulikuwa kwenye chama sote. Tunakula bata, tunafurahi. Lakini saizi
Mr. Katoki, nikwambie ukweli. Kwa sasa ulivyo huwezi kupiga story na sisi hapa.
Alafu wewe nikwambie kitu kimoja Mr. Katoki. Kwanza tupishe, kuna biashara ambayo tulikuwa tunajadili hapa. Biashara ya pesa ya kuingiza hela. Naomba uondoke. Unatuharibia muda wetu. Maana tunataka tuwahi kazini.
Marafiki zangu, leo mmefikia hatua mmenikana.
Nenda.
Naona unatusumbua sasa.
Aise, kuna biashara tupo tunajadili hapa. Naomba utoke.
Mguu uliokuleta hapa rudishe.
Nenda basi.
Katoki, kwa sasa ulivyo huwezi kupiga stori na sisi hapa.
Nenda bana. Haya maisha ndio uliyachagua mwenyewe.
Kistaajabu ya
Unatupotezea muda wetu Katoki. Haya maisha ndio ulichagua haya.
Nenda basi.
rafiki zangu, mmenitenga kweli?
Nenda. Yaani naomba uondoke. Nitakuitia mwizi sasa hivi.
Sawa baba, mimi naondoka.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu.
Kaka,
Mambo vipi ndugu wangu?
asafi tu za wewe.
Salama.
Ni kweli maisha yana siri kubwa. Vipi za huko utokako?
Sio kwema kwa sababu maisha yamebadilika sana. Katabuta mdogo wangu, nadhani niliwahi kukukana.
Naam kaka.
Kama nimeshawahi kukukana, naomba unisamehe. Wewe ni ndugu yangu wa damu. Mdogo wangu, ni sawa nilikosea, ila samahani sana kwa sababu maisha yamebadilika sana mdogo wangu. Nimeamua nirudi kijijini.
Kaka, mbona sijakuzoea hivi kabisa? Umeamua urudi kijijini kabisa, yani umefilisika hadi nguo zimefilisika kabisa.
Kiufupi, mimi nimefilisika mdogo wangu, sina chochote kitu hapa nilipo. Nimeamua kuja kuanza maisha mapya.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Kaka, ni wewe kweli?
Mimi. Naomba nipokee mdogo wangu.
Na vipi kuhusu gari lako sasa?
Sina kitu chochote, nyumba, gari, sina kitu chochote kwa sababu ya mkopo. Nilikuwa nimejikopa mkopo, sina kitu chochote mdogo wangu.
Sawa, kama unavyojua kuwa baba alifariki pia na mama akawa amefariki. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni bache. Kwa hiyo kwa kuwa umekuja nyumbani kuna ndizi kubwa kabisa pale, utafika tu umenye. Na leo ni zamu yako.
Sawa, hamna tatizo.
Kama umewazoea kina Meliness wale nani yule mdada yule umezoea kupikia. Leo ndo unamenya kabisa kakaangu.
Hamna tatizo.
Nilikuwa naelekea pale center. Kwa ngoja kwanza nikufikishe nyumbani, ila sasa samahani. Ulisema kuwa maisha yana siri kubwa. Ndio hii. Basi sawa, yaisha. Twende.
Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena.